Kikubwa niwaambie wana Simba, tunakwenda kupigana katika vita ya kidunia. Tunakwenda kupigana vita ambayo inatakiwa kutupeleka nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Vita hii niwaambie wana Simba, upangiwi silaha ya kuitumia kwenda kumpigia adui. Tumia akili yako namna ambavyo silaha unayoiamini nikibeba adui analala chali, basi twende nayo. Chochote ambacho ukiona kwamba kinastahili kukibeba, Simba inakwenda kuipa ushindi, beba. Chochote ambacho unachoona kwamba kinastahili kukifanya, Simba inakwenda robo finali, fanya. Nusu finali, fanya. Sio vita nyepesi hii. Mi jana baada ya draw kutangazwa ile, unajua kidogo mimi nimepita Uarabuni, nimesoma Kiarabu kidogo.
Oho. Misri umeenda sana.
Niko vizuri. Nilivyoangalia peji ya Al Ahly, katika watu wote wenye majonzi kwenye timu 8 wanaolalamika wa kutendewa haki, Al Ahly kwa nini wamepangwa na Simba?
Hapo sasa walikuwa wanaandika Kiarabu.
Mimi si Mswahili na hapa naongea na Waswahili, natakiwa nitumie lugha gani?
Kiswahili.
Na ndio maana natumia Kiswahili, Sheikh, mimi nanukuu yale na tafsiri. Sio umenipata vizuri? Leo hakuna Mwarabu aliyefurahia. Kwani nawaambia niko serious kabisa. Hakuna Mwarabu Al Ahly aliyefurahia 100% kupangwa na Simba katika hatua kwenda nusu fainali. Na kwa sababu Mwarabu anajua ubora wetu, Mwarabu akisimama akiangalia zile takwimu za mechi 5 mfululizo zinampa hofu katika uwanja Benjamin Mkapa, anajua kabisa mimi nakwenda kufa mechi 6. Niwaambie wana Simba, hii ni vita. Ni vita ya tatu ya kidunia tunakwenda kupigana. Na vita hii lengo letu si kwenda kumfunga Al Ahly, lengo letu ni kwenda kumtoa nje ya mashindano ya Al Ahly. Tusiwe kama warudisha mpira kwa kipa mapema hawa. Nidhamu ya mwanajeshi unajua namba 1, kuto kukata nini? Tamaa. We mwanajeshi unasimama mbele tu unasema vita hii basi unanawa mikono. I'm serious. Kweli kwa kauli za wanayanga, mama anaweza kuwapa dhamana kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaipambania nchi hawa?
Wao na rais wao.
Yaani hayo wewe sasa tope tope hizo.
Wanaweza?
Wanaweza sana tu.
Kama rais anaowaongoza mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika anasema fainali naiona Al Ahly na Mamelodi, huyu anastahili kwa kiongozi?
Anastahili na ameshastahilishwa mapema. Wewe lete huku bwana Kitonge na sisi tujibu.
Unakwenda kuwakatisha tamaa wapambanaji wako.
Basi unamuita Ulaya huko anakuja.
Guys, nataka niwaambie hakuna jambo lolote la ukweli kwenye mpira linaweza kukupeleka peponi. Lipo? Kuna muda unatakiwa usimame kwenye nidhamu ya timu yako. Niwaambie wana Simba, hakuna kukata nini? Simba inakwenda nusu. Wametaka tutakwenda, hawakutaka tutakwenda. Lakini azima moja ya mashabiki niwaambie, moja kutupeleka nusu finali, kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Ile vibe letu tukilipeleka lile, Mwarabu anatetemeka. Anate kwa Mkapa hiyo brother. Hey! Mapema tu mwalimu akiamua kumweka Arubu la Clan tunapiga makofi. Fubeki Shomari Kapombe, Fubeki Mohamed Hussein Tshabalala. Hapa katikati anakaa Chamalon, Inonga Baka anamaliza. Baba Kaisari anasimama 6 anatembea pale. Kwa sababu mechi tunaitaka winga tunaanza na Kibu.
Nana.
Nane tuna Fabius Mwamba Ngoma hiyo.
Lakini Fredi tumwache Fredi.
9 tunatia Fred hiyo. 10 mwenye mpira wake.
Ila Fredi tuweke nje.
Sasa hiyo Al Ahly kashakula tatu, goma linakwenda kubadilika wapi sasa hiyo? Kwao. Fubeki unatia Shomari Kapombe, Fubeki unatia Mohamed Hussein Tshabalala. Hapa katikati Inonga Baka, juu anamaliza mtu mzima.
Chama lon. Hiyo namba 8 unaambiwa hiyo Chama weka nje. Mimi sitaki Chama. Tunatia ndani Kennedy Juma, yaani beki zote za Simba. Kama tuliweka beki 7 tunaweka beki 10 kule. Tunashikilia bomba, ngoma imekwisha. Simba 3 Al Ahly 0. Simba wale. Dosa leo karudisha mpira kwa kipa. Chali. Kaka, mashindano ya watu wakubwa, tulieni.
Ardhi ni ya nyumbani na vilabu vyote vinaanzia nyumbani. Namna hivyo wanatakiwa kuchanga karata zao vyema ili waone kwamba wanapokwenda kwenye ardhi ya ugenini wanakwenda kushikilia mabomba tu.
Jukumu la watachanga vipi karata zao ni jukumu la mwalimu. Master Gamondi ana wiki 3 za kwenda kuiandaa kikosi chake dhidi ya Mamelodi. Kwa maana hiyo siwezi nikaeleza kwa ufundi sana kwa sababu sio taaluma yangu. Mwalimu Gamondi atakuja atatueleza ni namna gani ameandaa kikosi chake. Kwa hiyo swali kama hilo siwezi nikalijibu kwa marefu zaidi. Lakini mimi tu nichelie kusema vile vile, mpira ni mchezo wa maoni. Kila mtu ana maoni yake. Unaweza ukatoa maoni hasi tukayapokea, na unaweza ukatoa maoni chanya tukayapokea. Mzee wangu Chembela pengine hajanifahamu vizuri. Mimi nilivyoanza nimesema mpira unachezwa maeneo matatu. Maeneo ya mdomo kwenye propaganda, Simba na Yanga ziko nusu fainali. Hapa nimesema lazima nieleweke. Lakini kwenye pitch Mamelodi na Al Ahly wako nusu fainali. Tukija kwenye eneo la mwisho ambalo ni eneo linatoa hukumu uwanja, na ni on paper ni Mamelodi na Al Ahly wako nusu fainali. Eneo la mwisho kwenye pitch dakika 90 nazizungumzia, ambao tuta plus tutakuwa na 180. Hizi zitakwenda kuamua ni wanajeshi gani wamejipanga vizuri kwenye hii vita. Lakini mkinileta mimi kwenye propaganda, mimi nitampeleka Yanga nusu fainali. Tukija kwenye uhalisia na kwenye propaganda hiyo, mimi nitamtoa Simba. Sawa? Kwa hiyo mzee wangu Chembela, kama itakuwa nimemwendea tofauti hajanielewa, nafikiri akasikilize vizuri. Siwezi nikasema kwamba kwa namna nyingine. Lakini on paper Al Ahly na Mamelodi wapo nusu fainali. Kwenye pichi tutaenda kuamua siku husika. Kwenye propaganda za Simba na Yanga, Simba na Yanga ziko nusu fainali.
Kisugu, miongoni mwa siku ambazo kijiwe kimekuwa cha moto ni leo. Naona hadi mimi natakiwa kuwashiwa moto. Tumalize mdahalo ili tuondoke hapa. Kaishamaliza ndugu yangu Dosa. Na katika vile vitatu tulivizungumza awali, yeye kaishavimaliza. Malizana na wanasimba wenzako, mnalo jukumu kwa Al Ahly. Tayari ushasema nusu fainali kwa Simba Sports ni lazima. Masatu kajazia nyama. Tumalize kwenye hili. Nini kinatakiwa kifanyike kwenu ninyi mashabiki wa 12, ukiachilia mbali majukumu ya